Serikali ya Tanzania imesema ipo njiani kutunga sheria mpya ya elimu itakayobana kufanya mabadiliko ya mara kwa mara katika mfumo wa elimu nchini. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda wakati akiwasilisha sera mpya ya elimu nchini mbele ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC katika kikao kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa AMECEA ulio ndani ya makao makuu ya baraza hilo.
Kwanza, jinsi tulivyoandaa sera lazima ionyeshe kwamba tunajali. Na mimi nilivyoteuliwa tu, nimeapishwa kuwa waziri wa elimu, nilivyoenda cha kwanza nilisema hatuwezi kuyumbisha taifa. Akija Mkenda kulia geuka, Ndalichako kushoto geuka, Kaombwa mbele nenda, sijui akija nani nyuma geuka. Tunageuka kulingana na mtu anayeshika pale. Na hilo limekuja sana katika majadiliano. Kwa hiyo baada ya sera tunatunga sheria. Sheria ya elimu ya mwaka 78 tutaipitia, tutaifumua, tutaweka process za kufanya mabadiliko makubwa kama hivi ili tuondokane na zile ad hoc changes ambazo wakati mwingine zimechanganya sana watu. Hata baadhi ya mabadiliko ambayo kwa kweli huenda sio mabaya tuliresist. Kwa mfano, wataalamu walisema tuchanganye physics na chemistry, Dr. Komba utakumbuka. Wakaja tukasema utachanganya watu kwa sababu hili lilitokea huko nyuma, watu wakahisi tuna water down quality. Tukasema physics isimame, chemistry isimame. Hata kama tunapunguza content ili watu waelewe, lakini ni masomo mawili tofauti. Lakini tunapoanza mchakato wa sheria, tutajitahidi kutafuta namna ambayo tutafunga namna ya kufanya mabadiliko, kwamba lazima iwe consultative na process iweje, pengine tutaangalia namna ya kuweka kwenye sheria.
Sera hiyo inayotaraji kuanza kutekelezwa mwaka ujao wa elimu, Profesa Mkenda anasema kuwa walimu watakaoajiliwa watatakiwa kufanya mtihani kama sehemu ya kupata sifa ya kuajiliwa.
Ajira ya walimu sasa tutaibadilisha katika sera mpya. Sasa hivi kinachofanyika, tukitangaza nafasi ya walimu, kwa kweli watu ni wengi. Najua hata mababa askofu lazima mnasumbuliwa na watu kwamba mimi nimeomba sijapata. Sasa ukiomba tutakuingiza darasani kufanya mtihani. Watu wapiga kelele sana, lakini madaktari wanafanya mtihani, wanasheria wanafanya mtihani. Lakini vile vile kuna Watanzania wengine watakuwa wamesoma Kenya, wamesoma Zambia, na wenyewe wana haki ya kuomba. Kwa hiyo tutawapima kwa mtihani, anayefanya vizuri zaidi ndio anaingia kwenye ualimu. Itatusaidia mtu kujua kwa nini umeajiriwa. Na tuta streamline, hii ni administrative, vyuo vya ualimu kuhakikisha kwamba vinaendana, sio tofauti sana na soko, kwa sababu mahitaji ya mtu kuwa mwalimu tutaongeza vigezo vya kwenda kule. Kwa hiyo inawezekana wasio ni watu wengi sana wanaweza kuwa walimu mbele ya safari, lakini tutapenda tuwe walimu bora na sio bora walimu.
Katika hatua nyingine, akijibu swali la makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Askofu Flavian Kasala aliyetaka kujua sera hiyo iliyoshindwa kufanya kazi huko nchini Ethiopia, Waziri Mkenda amesema kuwa tayari serikali ya Tanzania imefanya tathmini na imejipanga kutekeleza sera hiyo kwa awamu.
Ni kweli na timu yetu ilienda Ethiopia, sehemu ambayo tulienda kuangalia, lakini kilichofanyika wao walitekeleza kwa mkupuo kila kitu. Namba moja. Namba mbili ni kama wali roll out mafunzo ya amali kwa shule zote kwa wakati mmoja. Na kama unanisikia nilivyosema, ndoto yetu ni asilimia kubwa ya wanaoenda sekondari waende mafunzo ya amali, lakini utekelezaji wetu tutaanza na asilimia ndogo sana. Hiyo actually imekuwa informed na tulichojifunza kwa wenzetu ambao wanatekeleza hilo. Kwa hiyo kweli tulienda kule makusudi kwa sababu tulijua kilichotokea. Hatukwenda kule kujifunza failure, ila tulienda kujifunza. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshajua kwa sababu nilikutana na huyo waziri London, akanieleza vizuri sana. Nilivyorudi kaambia timu yetu, na nyie nendeni muongee na watu wengi zaidi, afu mtuambie mmejifunza nini huko. Kwa hiyo tumechukua tahadhari kubwa kama hiyo. Lakini narudia tena, ukiona implementation haiondoki kwa kasi ni kwa sababu na sisi ukweli tunaingia baridi, kwamba tunafanya masuala makubwa sana kwenye elimu yetu, tusije tukafanya kitu ambacho tutakuja kukijutia. Kinaonekana kizuri kwenye karatasi, lakini kwenye utekelezaji inabidi tuwe waangalifu sana.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkenda anasema kuwa serikali inatupia chapuo shule za mafunzo ya amali kufanya vizuri ili kuwavutia wanafunzi wenye ufaulu mzuri.
Kwa hiyo baada ya darasa la sita kutakuwa na elimu jumla, alafu kuna elimu ya amali. Niwahi kusema kwamba tumeepuka sana kusema wasiofanya vizuri darasani wataenda kwenye mkondo wa amali, hatutaki kunyanyapaa ule mkondo. Lakini huu ni utaratibu wa Wajerumani wanafanya hivyo. Tungependa kila mtu ahisi unakoenda kuna kusaidia, na tutajitahidi kadri iwezekanavyo kuwekeza kwenye mafunzo ya amali kiasi kwamba hata wazazi wengine wapiganie kwamba mwanangu aende mafunzo ya amali. Sasa akitoka pale, kama ni amali uhandisi, Anaweza kuajiriwa mara moja. Atakuwa anajua kufanya wiring kwenye nyumba, atakuwa anafanya mambo mengi ambayo waliosoma Tanga Tech, Moshi Tech na kadhalika walikuwa wanaweza kufanya. Na kadhalika. Kama ni kilimo, atatoka na elimu ya kilimo inayofaa. Wanaotoka mafunzo ya amali watapata vyeti vya VETA kwa level yao na watapata cheti cha form 4.
Akizungumza wakati wa kuhitimisha kikao hicho, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, amepiga chapuo mabadiliko hayo katika sera ya elimu.
Kumbe niseme tu kwamba asante sana, na tunaomba hayo uliyoahidi hapa basi tuje tuyaone katika utekelezaji, na hakika tukiwa pamoja tutaweza kulifanya hilo na kuja kumkomboa huyo mwananchi wetu, na sisi wenyewe tutakuja kukombolewa, kwa sababu tu tumekuwa na ushirikiano katika kutafuta hilo moja tu, kwamba ni kwa faida yetu wote, ni kwa faida ya nchi yetu yote, na hatujali nani analifanya hilo, ili mradi tu amejitoa na anajituma, anataka kweli kuliona kwamba hilo la kuibadilisha nchi yetu, kuyaleta hayo maendeleo tunahitaji katika nyanja zote yanakuwepo.